Piga kofi.
Kwanza vingapi ngapi?
Naam, mtazamaji wa Senior Media, hapa nipo katika fainali kati ya BMC1 na Lo.
Mimi sielewi hata matokeo ujue. Mimi nimejiona tu.
Mbele yangu hapa kuna mashabiki. Shabiki mwanangu, unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo uko fresh sana sasa. Uko fresh. Naona BMC wanapambana humo ndani ili waweze kutoka na chochote kitu waweze kushinda.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
BMC.
BMC.
Tunaumiza leo humo ndani.
Una matumaini gani na timu yako?
Matumaini nilionayo kwenye timu yangu ni kwamba leo tunaenda kuumiza mtu humo ndani. LLB watatoka wameumia sana. Maanake kwanza ndio kipindi cha pili kinaanza kwanza.
Mpaka sasa hivi ngoma ngumu, ngoma ieleweki eleweki.
Ngoma ngumu, lakini BMC tunajiamini babu.
Mbuzi anatembea.
Tunaumiza. Mbuzi anatembea, tunaumiza leo, tunachinja.
Haya. Unaweza hoji wa mchongo.
Ah, mwanangu mabao mimi siawezi.
Vipi? Tulia.
Mwanangu ambao Ah,
Wewe shabiki tu mwanangu. Shabiki, unazungumzaje mchezo wa leo mwanangu?
mchezo uko vizuri.
Vipi, tutatoboa leo?
Ah, Mungu akisaidia mnatoboa.
Shabiki wa timu gani?
BMC.
BMC.
Yeah.
Tunakiwasha?
Ah, uhakika.
Mbuzi ukweli?
Ah, mimi.
Usiwaze. Na mtu walio tokea katika mchezo wa leo.
Watu ni wengi, yani imekuwa ni fainali ya wanawake.
Vipi kiongozi? Vipi kiongozi?
Sisi tunatangaza mpira huko,
Mnataka maoni ya CEO?
Vipi kiongozi?
Hapana.
Salama.
Mambo wasemaje?
Mambo ni mazuri.
Vipi, unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ni mchezo ni mzuri.
Anaanza mpira kule, anapitwa Joram kule, hatari, anaingia kule, anamwaga maji ndani kule, namna gani, hamna mtu wa kumaliza ile, bado anagangana gangana mashariki mwa uwanja kule, lakini Cholo anaondosha kwenye hatari, bado ipo piga ni kupige, mchezaji mmoja yuko
Kama mnavyoona timu zote zimejiandaa kwa ajili ya mchezo wa leo na timu zinashambuliana kwa zamu na wachezaji wamejiandaa kwa ajili ya mchezo wa leo kwa sababu wanajua ni mchezo muhimu sana, ni mchezo wa fainali. Tokea mwanzo timu zilicheza vizuri na zote zikapata nafasi ya kufika fainali, ndio maana mchezo umekuwa ushindani sana.
Naam, wewe ni shabiki wa timu gani?
chini na refari anasema weka hapo.
Mimi kama nilivyokuwa kiongozi wa timu ya BMC, moja kwa moja mimi ni shabiki wa BMC, lazima nishabikie BMC.
Nikie mic. Mwandishi gani mchongo?
Paka kufikia dakika kama hii hapa 60 inaelekea 70, unaona ngoma bado ngumu. Vipi, wewe una matumaini na timu yako kweli kutoboa nani katika mchezo wa leo?
Ya matumaini yapo kwa sababu huu ni mchezo wa maamuzi, ni mchezo wa ushindi, sio mchezo wa kutafuta pointi. Lazima mshindi atapatikana. Na kama ulivyoona kipindi cha kwanza tumeweza kuwashambulia sana na tukapata bao la kuongoza, japokuwa imetokea tatizo kidogo la wachezaji kukosa maelewano na golikipa wao na wakapata goli la kujifunga. Lakini mpaka sasa mchezo ni mzuri, timu zinashambuliana kwa zamu na kadri timu yangu inavyoendelea kucheza na muamini kocha wangu anafanya mabadiliko ya kiufundi na ushindi utapatikana.
Ni mpira wa adhabu wa faulu unaenda kuwekwa pale, mpigaji ni left footer orthodox akiwa amekaa mbali kidogo ya mpira, refari anasema piga hiyo,
Nilikuwa sifahamu kama ni kiongozi wa timu, lakini vipi kama nyie viongozi mnaambia nini mashabiki wenu katika mchezo wa leo?
Ya mashabiki tunawaambia kwamba huu ni mwanzo kwa sababu tokea tumeanza haya ndo mashindano ya kwanza.
anapiga kule, hatari inawekwa, lakini mpira unakwenda juu kabisa, inakuwa ni goal kick.
Tunaambia mashabiki wawe na imani na viongozi wao, wawe na imani na timu yao, mazuri yanakuja.
Shuti kama ile unaweza kusema la mwendo kasi, Mwalimu Kashasha.
Shukrani sana, ubarikiwe.
Asante sana.
Katika mchezo wa leo kiongozi vipi?
Haina neno.
Mambo wasemaje?
Ah, fresh kabisa. Vipi kiongozi?
Vipi, unautazamaje mchezo?
Mchezo unaotazama vizuri sana. Kama unavyoona leo amezidiwa.
Mpaka sasa hivi ngoma ni ngumu moja moja. Wewe kama shabiki wa BMC na mimi shabiki wa BMC, vipi unazungumzaje mchezo wa leo?
Mimi naamini ni kaida yetu kupata ushindi muda wowote ule. As long as mechi haijaisha bado, tutegemee mazuri.
Naam. Vipi, unaamini leo tutatoboa kweli hapa?
Naamini leo tutafurahia sana.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kutembelea mashabiki moja baada ya mwingine. Nipo na shabiki mwingine hapa, unajitambulisha kwa jina.
Kwa majina naitwa Mapete Giant. Yeah.
Vipi mchezo leo unaonaje?
Mchezo upo tough hadi sasa hivi naona 50-50 ngoma.
Unazungumziaje kuhusu timu yako?
Timu yangu kama ninavyoona leo kidogo wanacheza chini ya kiwango, sio kawaida yao.
Kipi kama wewe kocha au mshauri wa kocha, ukipewa jukumu la kumshauri kocha, kipi unamshauri akifanya katika dakika hizo bakia ili muibuke na ushindi?
Maana kikosi ambacho kinapataga ushindi kipindi cha nyuma ni hiki hiki. Hapa kuambia wachezaji watimize majukumu yao, iko ndo silaha pekee iliyobaki. Maana wachezaji wale wale.
Ipi imani yako kwa timu yako?
Imani yangu hapa ni ushindi.
Ni ushindi, unashinda.
Tunashinda, maana muda ni bado, muda bado tunao. Kuna
Lakini ukiangalia ngoma imegama.
ndio kwa hiyo kama inavyoonekana, ila muda utaongea.
Shukrani sana. Twende. Njoo.
Ah, mnataka mnioje? Haha, okay.
Mtazamaji wa Senior Media, tunaendelea kuhoji mashabiki hapa, tunatembea mashabiki.
Yeah.
Naam.
Tambulisho kwa majina.
Ami bwana anaitwa Calvin Sebastian ila maarufu Calvin 7.
Naam.
Yeah.
Vipi unauzungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ni wa moto, yani mchezo wa leo haushikiki, maana timu zote zinataka kuwa, yani kila mtu anataka awe bingwa. Kwa hiyo mchezo wa leo ni mgumu sana.
Je, kama wewe shabiki unaona hii ina deserve kuitwa finali?
Hii ina deserve kabisa kuitwa finali kwa sababu mchezo wenyewe unaonekana kabisa mchezo ni wa moto, yani mchezo kabisa pande mbili zote zinang'ang'ania kuwa bingwa. Kwa hiyo yani ya leo yani haiwezi kutabirika, mpira umelevwa uko katikati.
Yapi matumaini yako kwa timu yako?
Ami matumaini timu yangu iweze kuchukua ubingwa, yani hilo ndo matumaini yangu.
Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi ngoma ni ngumu, eh? Ngoma ni ngumu na ukiangalia uwanja wanasema umegama, kidogo BMC kidogo anashambuliwa.
Ndio.
Wewe kipi kinachokufanya uiamini timu yako mpaka sasa hivi ingawaje timu yako mpaka sasa hivi mambo magumu?
Ndio. Ami timu yangu naiamini kwa sababu timu yangu imejipanga vya kutosha. Tukiangalia hata kipindi tunaanza mashindano hatukuweza kupoteza michezo kizembe, tuliweza kushinda. Kwa hiyo na imani kabisa kubwa sana na timu yangu kwamba timu yangu leo inaweza ikaibuka kidedea.
Kama wewe ndio betting, wewe ndio unanipa betting. Nani leo anakufa ngapi?
Leo tusiwapige nyingi sana ila nahisi watakufa mbili tutawatosha.
Ndio.
Ya.
Shukrani sana.
Asante.
Tunaendelea waliojitokeza katika mchezo wa leo. Vipi kiongozi?
Safi.
Mama wasemaje?
Poa poa kabisa.
Vipi unautazamaje mchezo wa leo?
Mchezo ni mzuri ila pia ni mgumu vile vile kutokana na viwango vya wachezaji wetu. Viwango bado kabisa.
Viwango vya wachezaji wenu. Wewe ni mdau wa timu gani?
Wa BMC1 hapo.
BMC1.
Mwaka wa kwanza.
Unauzungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo leo ni mzuri.
Mzuri.
Yaani ni mzuri uwanjani ila kwa goalkeeper bado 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 sana.
Kwa nini unakata tamaa mapema wakati bado ngoma ni ngumu?
Hamna, ngoma bado ni ngumu na muda bado unaendelea, lakini da yani mchezo yani of course ni mgumu yani mgumu yani.
Leo ni finali.
Leo ni
No excuse. Lazima mtu atoke, lazima mtu afungwe, lazima mtu asherekee. Wewe kama mshabiki wa BMC unampa nani?
Kwa sababu huu ni mchezo wangu wa kwanza kutazama kwa haraka haraka hapa, mimi naweza nikampa mpinzani wangu. Kwa sababu Hello, kwa sababu golikipa wetu hapa, golikipa hatuna kabisa.
Unampa roho. Shukrani sana bosi. Bosi anampa roho. Shukrani sana.
Mimi hapana.
Nina kibidada hapa.
Mimi hapana.
Bidada.
Nimesema mimi hapana.
Kwa nini hapana?
Usije ukanichukua. Sita.
Fatma. Fatma.
Mimi sitaki kuonekana huku kuna mtu ambaye nimemdanganya mimi sipo. Mkiposti kwenye nani kule.
Hatukuposti.
Mkiweka kwenye grupu mimi nataka nionekane mbaya.
Hatukuposti. Hatukuposti. Tutazungumzia mchezo wa leo.
Umesikia?
Hatukuposti.
Yani mimi msiniposti kwenye grupu darasani sitaki yani jamani.
Hatukuposti, hatukuposti. Hatukuposti.
Mtu nimemdanganya sasa siko uwanjani.
Hatukuposti.
Aendelee.
Haya. Vipi unazungumziaje mchezo wa leo?
Nikikuta kule mtanikoma. Tuachane na kuzungumzia kwanza. Nikikuta kwenye grupu mtanikoma.
Au tukuposti, hatukuposti, hatukuposti mami.
Endelee. Unajua kachumbari mpaka kiungo cha pilau.
Unazungumzia mchezo wa leo?
Unasema?
Unazungumzia mchezo wa leo?
Mchezo leo kama unavyoona ngoma bado ngumu. Kote kote hakueleweki.
Wewe ni shabiki wa BMC. Lipi neno kwa wachezaji wa BMC?
Tunaomba tu wajitahidi sana. Yaani wajitahidi sana kwa sababu ushindi wanaweza wakauchukua, japokuwa asilimia kubwa umiliki wa mpira unaonekana upande wa pili kuliko upande wetu, lakini wajitahidi wapambane.
Nikiangalia mpaka sasa hivi uwanja umeshabonyea, yani umetengeneza slope mpaka sasa hivi, maana mashambulizi mengi ni kwa BMC. Nini neno moja kwa kocha?
Ni kocha tena? Yaani neno moja tu ni kwamba yani yeye ajitahidi sana kuelekeza vijana wake kwa sababu wao ndio wanaona pale uwanjani. Kwa hiyo yeye ndo anaona makosa yanafanyika wapi na anatakiwa wapi arekebishwe. Kwa hiyo iko hivyo.
Vipi kombe inabebwa?
Nabebwa, kwani nisibebe?
Naam, tunazidi kuendelea.
Narudia tena, msije mkaniposti.
Tuendelea kutafuta na mashabiki hapa. Vipi bro?
Kama kawa.
Mama wasemaje?
Kama kawa, kama kawaida.
Vipi unazungumzia mchezo leo?
Mchezo ni mzuri kwa timu zote mbili. Tunaona wanajaribu kutesti mpira, kupiga pasi nyingi, na kupiga mashuti mengi langoni kwao. Pia mchezo ni mzuri kiufupi.
Vipi unaionaje BMC?
BMC ni timu ambayo inahitaji marekebisho katika sehemu mbalimbali za uchezaji, yani kumiliki mpira, running ball kwa mchezaji mmoja mmoja individually. Ni vizuri zaidi kwa wao kama wao mazoezi mengi ili kuweza kuimprove kiwango cha mtu mmoja mmoja ili kuweza kufanya team management nzuri kabisa.
Vipi kama wewe ndio leo na wewe, maana hapa leo lazima afe mtu.
Na ndio.
Lazima mtu asherekee.
Ndio.
Wewe unamuua nani?
Mimi moja kwa moja namuua LB.
LB.
Ya, kwa sababu
Lakini nikiangalia mpaka sasa hivi uwanja umebonyea, umegama. BMC kidogo wanaletewa za hapa na pale.
Umeinama kutokana na Watu kukubali kwamba wanaweza kufanya vizuri, labda kutokana na uchovu wa wachezaji kama nilivyosema, wanahitaji kuonyesha improvement na ni zile za counter attack na sio zile za pass to pass. Kwa hiyo maana yake ni wanashambulia kwa kushtukiza.
Kwa hiyo naamini BMC anaenda nani kuchukua.
Na mnaona dakika zinazidi kuyoyoma, kwa labda penalty zinaweza kuchukua.
Shukrani sana.
Naam.
Na mtazidi kuongea na mashabiki hapa.
Naam, naam.
Vipi bosi?
Ah, safi sana. Kwema.
Mambo unasemaje?
Ah, safi sana.
Naona umetulia.
Ah, nimekula upepo tu hapa.
Umechili.
Nimechili ndugu yangu.
Vipi unazungumziaje game ya leo?
Ah, game la leo kwa kweli kwa ninavyoona lina changamoto nyingi.
Changamoto zipi hizo?
Changamoto ninazoziona hapa bwana, naona kidogo kuna upotevu wa muda. Upotevu wa muda.
Upotevu wa muda unasababishwa na yani kinamna gani?
Ndio. Ah, naona kikubwa naona ni refa, kuna namna mchezo anavyopeleka ana delay sana kwenye maamuzi, lakini pia kwenye kuona mambo. Kwa hiyo inasababisha wachezaji kwa kwenye tafulani.
Vipi mchezo una deserve kuwa finali?
Kwa kweli kwa kiasi chake sio mbaya, kwa sababu naona vijana wanapambana. Wanapambana, uwezo unaendana.
Unaendana. Aya, kama wewe ndio shabiki, vipi unampa nani? Unamua nani?
Mimi naua weupe kwa sababu hawa naona hawa ambao nawafahamu wenye kama nyeusi hawa bana nimewashuhudia kwenye michuano mingi, ndio maana nawaamini BMC, nawaamini kwa kweli, nawaamini.
Una wewe upe BMC unawaamini? Shukrani sana bosi.
Asante sana.
Naam.
Ah.
Chali.